Kwa mara nyingine watu hutumia viungo katika mapishi ili kuongeza ladha tamu na harufu nzuri, pasi na kujua kwamba viungo hivyo huwa vina virutubisho katika mwili, na virutubisho hivyo vinaweza pia kumsaidia mwanadamu kuimarisha mwili wake. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu kutoka Pwani, Fatma Bugu, viungo hivyo vinatumika na asilimia kubwa sana ya wapwani katika mapishi kama vile pilau, biriani, samaki wa kupaka na hata chai. Na vile vile mtazamaji, vikiweza kutumika vibaya basi humwathiri mtu. Ila vimemlazimu Ali Mohamed, mzee kutoka Kajiado, kusafiri masafa marefu hadi Mombasa ili kuweza kununua viungo hivyo ambavyo anasema jamani vimemsaidia.
Spices au viungo ni miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo vinatumika katika mapishi hasa huku pwani. Lakini licha ya kwamba wengi wanavitumia kuongeza ladha na harufu nzuri, hawafahamu kuwa ina sifa ya dawa. Viungo vimekuwa sehemu ya mlo wa kila siku kwa karne na karne. Wapwani wamezoea kula viazi vya kukaanga, pilau na biriani vikiwa na viungo kama vile pilipili, tangawizi, mdalasini na karafuu miongoni mwa viungo vingine kwenye chai. Baadhi wakivitaja viungo hivi kuwa tiba za kusaidia kuongeza virutubisho ambavyo vinasaidia kuyafungia mlango magonjwa kiurahisi.
Vinasaidia kutengeneza virutubisho vya lishe. Hizo ni supplement za nutrition zenye huwa hutumia baadhi ya viungo kutengezea, na hivi viungo bado vinaimarisha mfumo wa kinga.
Tunakutana na Ali Mohamed eneo la Mwembe Tayari mjini Mombasa. Mzee Ali anasema amewajibika kutoka Kajiado anakoishi sasa hadi Mombasa kuongeza viungo vyake vilivyoisha. Yeye hupenda sana chai ya viungo vya iliki, mdalasini na pilipili manga, akivisifu kumsaidia kiafya mbali na ladha yake tamu katika chai.
Na huwa inanipa ladha na pia inaniongezea joto. Nipata hiyo mchanganyiko wa hizo vitu, especially kwa wakati huu wa baridi, huwa inasaidia sana kwa watu wazima kama sisi. Si unaona kama vile zinavyotiwa kwenye asali, ni nini, kwenye pilau na nini. At the same time unakula chakula na pia unatumia dawa.
Vinavyotumika sana kama iliki, mdalasini na karafuu vimetajwa kuwa na manufaa sana.
Mdalasini ile kazi yake ni inafanya damu, circulation ya damu. Pia inakata white. Unasahau sahau mdalasini, hiyo iliki inafanya unakosa, una ile hali yako ya kawaida inarudi. Kama
Iliki, mdalasini, hivyo viungo tuweza sema ni anti-inflammatory, vinazuia kuvimba kwenye utumbo.
Hata hivyo, kuna wale walio na maradhi kama ya vidonda tumboni, viungo kama pilipili manga, tangawizi na pilipili nyekundu wanahimizwa kuviepuka viungo, japo baadhi wana mtazamo tofauti.
Zile ziko na acid kwanza, halafu bado zinaleta zini inflammatory, zinatuletea uvimbe kwenye matumbo yetu.
Saa ya kula imefika, wewe hujakula, alafu ile acid inaanguka kwenye ngozi pale mahali inatakiwa ile chakula kiyayushwe. Unapokula chakula unasikia moyo na nini unachomeka.
Lakini je, huwa tunatumia viungo hivyo ipasavyo kwa ajili ya afya zetu au la?
Viungo tukitumia kwa wingi pia vinaleta madhara, vina damage hiyo stomach lining. So nikiongelea viungo, ina maana viungo vinafaa kutumika kidogo tu, na pia visikuwe viungo vingi kwenye chakula.
lazima uwe na zile viwango za kupima, inakuwa iko level, una minimize inakuwa level.
Napenda kutumia spices, lakini si zote sababu niko na ulcers.
Yote tisa kumi ni kuwa licha ya umri na hali, kitamu hakiachiki. Hasa pwani, chakula bila viungo ni kama msikiti uliokosa kibla, yani hakina mwelekeo wa ladha. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.